Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora Seleiman Jafo amemwagiza mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe kutumia mfumo wa kieletroniki katika hospitali ya Kibena ili kuongeza mapato katika hospitali hiyo. Naibu Waziri Jafo amesema hayo alipokuwa anaongea na watumishi wa kada ya afya katika hospitali ya Kibena wakati alipofanya ziara ya kushtukiza katika hospitali hiyo. Taarifa zaidi na Christopher Philemon.
Naibu waziri anamwagiza mkurugenzi mpaka tarehe 10 mwezi huu mfumo huo uwe umefungwa hospitalini hapo.
Ulipata deadline hujapata? Ofisi yangu ilipiga kwa wakurugenzi wote wa halmashauri. Itapofika tarehe 10 mwezi wa kwanza, wakurugenzi wote wameweka mifumo ya electronics katika sehemu za utawala na sehemu za hospitali. Na ndio maana hapo unapoona kuna matatizo mengine mengi sana hapa yapo, fedha nyingi inapotea. We are not serious. Tumeagiza mifumo hii yote ifungwe, maanake kwamba kama mjapata taarifa ya tarehe 10 deadline, ina maana nyinyi hapa tuna matatizo. Na msaidizi wangu alipiga katika halmashauri zote simu. Niwapongeze eneo la utawala, mmekamilisha kile eneo la hospitali, lazima kuweka mfumo. Na kwa sababu mna mfumo hapa tayari, mna mfumo hapa, mnaweza mkanunua hata devices.
Hospitali hiyo iliyoanza mwaka 1952 inahudumia wakazi zaidi ya 400,000, lakini ultrasound imekuwa ni kikwazo.
Saa 5 nataka nipate taarifa mashine hiyo itafika lini, maanake hapa majibu yote ya ubabaishaji.
Sawa sawa. Tutapata.
Set kesho saa 5 nipate taarifa pesa iliyonunuliwa ni kiasi gani, na hiyo ultrasound mashine itafika hapa lini, ili mradi watu waje kupata matibabu. Vitu hivyo ndio vinafanyisha hata hawa manesi wengine wanapata shida sana katika mawodi.
Edward Mwalongo, mbunge wa Njombe Kusini, anatoa kilio chake kwa naibu waziri.
Fedha toka serikalini inasuasua sana kwa ajili ya miradi ya maji. Mhandisi pale amesema kiutumishi, vijijini kwa hakuna maji. Miradi ipo ilishaanzishwa, mabomba yalipelekwa, wakandarasi wanachelewa kulipwa na miradi mingine haijaanza. Kilio kikubwa ni maji. Naamini kabisa kauli ya Mheshimiwa Rais kwamba anataka kumtua ndoo mwanamke wa Tanzania itatimia. Lakini hospitali hii unayoiona haina maji.
Christopher Philemon, TBC, Njombe.